Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live dunia nzima. 99% ya Watanzania wako Maswa Digital TV. 3% za Wakenya wako Maswa Digital TV. 2% za Waganda wako Maswa Digital TV. 1% Burundi na Rwanda wako Maswa Digital TV. Hatari sana. Nenda YouTube sasa ka subscribe YouTube channel ya Maswa Digital TV. Like, comment na share kwa wana. Sambaza upendo kwa wana hiyo linki ili kusudi basi wajanja tuwe wengi mjini hapa. Wajanja tuwe wengi na mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Tuko live sasa Maswa Digital TV. Mambo ni mazuri sana. Rais wa Malawi Lazarus McCarthy Chakwera amealika timu ya Yanga kwenda Malawi kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Nyasa Big Bullet ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa taifa hilo. Malawi ilipata uhuru Julai 1964 ambapo kuelekea kwenye mechi hiyo meneja idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema wataondoka Julai 5 kwenda Malawi. Yanga haijachukulia poa kitendo cha rais wa Malawi kualika, ambapo Kamwe ameendelea kutamba kwamba klabu hiyo ndiyo klabu iliyoweka rekodi ya ubwabwa na marais wawili ambao ni rais wa Samia Suluhu Hassan na rais Chakwera. Na nukuu, klabu ya taifa imealikwa kwenye hafla maalum iliyoandaliwa na rais wa Malawi baada ya Rais Samia. Sasa wananchi tunakwenda kula ubwabwa na rais wa Malawi wa wazamiaji, toboeni huko tuone. Ally Kamwe huyo. Unasemaje? Jamaa anatamba na ubwabwa tu huu.
Anachojaribu kuzungumza ni kwamba ni ile heshima waliopatiwa na nchi, kwa sababu huo mwaliko umetoka moja kwa moja kwenye ofisi ya rais, ukija moja kwa moja kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo msemaji wa Yanga yeye anazungumza katika engo yake, anasema kwamba ni heshima ya kipekee kwa sababu kuitwa hivyo ni sawa sawa na kuitwa kama klabu ya taifa. Kwa hiyo pale inaenda inasimama Yanga kama Yanga, lakini nyuma yake inasimama kama taifa, kwa sababu kama umefuatilia vizuri huo mwaliko unamhusisha rais, lakini pia
Na rais.
unamhusisha klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana, lakini pia inabidi tujivunie sana, kwa sababu wangeweza kualika mataifa mengine kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kirafiki siku maalum, kwa sababu tunaamini sherehe iliyo kubwa katika nchi ni sherehe ya tuseme ya muungano au tuseme sherehe za uhuru ndizo sherehe zilizo kubwa sana katika nchi. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana waliopatiwa Yanga.
Tunazidi kusonga mbele. Nyasa Big Bullets wamewaita Yanga hao. Nyasa Big Bullet wamewaita Yanga kwenye masuala mazima ya maazimisho. Kasikilize Ally Kamwe, Kaali Shabani Kamwe hapa.
Kwa heshima kubwa kabisa, serikali ya Malawi chini ya Rais Lazarus Chakwera wameialika pia klabu ya Young Africans kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwenye maadhimisho haya ya sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Hii ratiba haikuwepo kwenye programu yetu kwa sababu nafahamu wote hii ni off season, ni kipindi ambacho wachezaji wako makwao, wamepumzika, wanajiandaa kuja kuripoti kwa ajili ya pre season. Unajua kuna off season, kuna pre season, alafu kuna on season wakati season inaendelea. Sasa hapa tupo kwenye off season. Mwaliko huu umekuja kwa uongozi wetu wa Young Africans. Sasa kwa upekee wake, kwa heshima ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans, kuona kwamba tunatosha kwenda kutoa burudani kwa Malawi wakiwa wanaadhimisha sherehe zao za uhuru, uongozi wa Young Africans ukapiga simu kwa wachezaji na kuwaambia tunatakiwa twende Malawi kwenye maadhimisho haya. Na hapa tutoe pongezi za dhati kabisa kwa wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kwenye off season na wameitikia mwito huu. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya tarehe 5 klabu ya Young Africans itaondoka Tanzania ikiwa na wachezaji takribani 15 kutoka kwenye kikosi chetu cha wakubwa kuelekea Malawi.
Sawa, umesikiliza vyema sana Dani. Wanaondoka Yanga hao. Julai 5 wanaenda Malawi. Wachezaji takriban 15.
Tia kitu hapo, tia kitu kabla tujamsikiliza Ally Kamwe akisemea jambo lingine.
Malawi ni nchi ambayo iko kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia ipo katika ukanda wa SADC. Lakini kuja kiangalia katika harakati za kupata uhuru mwaka huu 1964, of course rais na muasisi wa taifa letu wa Tanzania kipindi hicho kwa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere from pale Butiama, mtu kutoka Butiama, Mzanaki huyu,
Mm.
Mzanaki.
Mzanaki ambaye historia yake karibia nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara hasa za ukanda wa SADC, amekuwa ni mtu ambaye amezipigania sana katika swala zima la kupata uhuru, ikiwemo Msumbiji, Malawi, Namibia, Zimbabwe, Afrika ya Kusini na nchi zingine ambazo zilipata uhuru kupitia msaada wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini tunaenda kuadhimisha miaka 59 kualikwa na nchi, yani kualikwa na nchi katika mojawapo ya tamasha ambalo ni kubwa, kwa sababu kumbuka hili manake hii itakuwa kama vile tamasha la sherehe za kuadhimisha miaka 59 ya uhuru.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sio jambo dogo sana. Yani sio moja kati ya jambo ambalo Yanga ajivunie, ni jambo hilo.
Mm. Mm.
Kuletewa barua kutoka nchi jirani kwamba tunahitaji mwende mkashiriki kwenye michuano mingine.
Mm.
Labda tukuulize kwa kumbukumbu yako toka uanze kujitambua katika swala zima la soka, ulisikia nchi gani ambayo imeita timu kutoka nchi jirani kwa ajili ya kuja kucheza kwenye mechi ya kirafiki kuelekea kwenye sikukuu za kusherekea
Mm.
Ama tuna
siku ya uhuru?
Mm.
Kwa kumbukumbu tu kwa haraka haraka.
kwenye uhuru wetu hapa sisi tunaletaga majeshi.
Hapana.
Lakini leo hii nchi ya Malawi imetuma mwaliko kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo maana yake ni jambo moja kubwa sana, na jambo hilo kubwa limeonekana kwa Yanga kwa msimu wa 2022-2023 baada ya Yanga kuweza kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika.
Mm.
Na ndio maana sasa wameona kwamba kuna kila sababu ya klabu ya Yanga kutoka nchini Tanzania tuwaalike katika kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa Malawi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa maana yake hii ni hatua moja kubwa sana, wametambua thamani ya Yanga, lakini pia Yanga of course tayari sasa ameshavuka mipaka.
Mm.